Mtazamaji wa Kimaya TV, siku ya leo hapa kwa majina naitwa Green Hope Anton nikiwakilisha Kimaya TV. Hapa siku ya leo niko na founder wa Kimaya TV, atatueleza background ya TV hii, malengo na mazumuni mbalimbali yeye kama kijana hadi kuanzisha Kimaya TV.
Naam, kwa majina naitwa Saidi Kimaya, ni founder na ni CEO wa Kimaya TV. Kimaya TV ilianzishwa toka mwaka 2021 mwezi wa 7 tarehe 25. Hii ni channel ambayo imeanzishwa na kijana mimi yenye malengo ama ni lengo kuu la kuisaidia jamii hasa katika masuala ya, kwa sababu kuna kipindi mbalimbali ambavyo vinahusu jamii ikiwemo kipindi cha The Quarter Maisha Yangu Funzo Kwako, na kipindi cha Kidadisi na kipindi cha The Big Five. Kipindi cha The Quarter Maisha Yangu Funzo Kwako ni kipindi ambacho kitakufunza mambo mbalimbali kuhusiana na jamii, kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti wenye hadhi tofauti tofauti, tunakuwa tunawafanyia interview au mahojiano kuweza kujua ni wapi wametoka na wapi wamefikia, ili wewe kama mtazamaji iwe funzo kwako. Cha pili tuna kitu kinaitwa Kidadisi. Kidadisi, sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii. Kwa hiyo tunachukua mada ama tukio lililotokea, tunakaa tunaanza kulijadili kwa pamoja na jopo la watu tofauti tofauti, ikiwemo wanafunzi wa vyuo, ikiwemo watu mbalimbali kutokana na nafasi zao za kuwa nazo, kujadili mada na kupata solution ya tatizo ili kuweza kusaidia jamii hasa. Na The Big Five ni kipindi ambacho kinakutana na watu tofauti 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 katika taasisi zao, wenye biashara zao, kuweza kutangaza biashara zao, kuweza kufahamika mbali zaidi. Hizo ndo programu ambazo tuko nazo kwa sasa. Mimi kama mimi ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha, niko degree mwaka wa kwanza, nasoma masuala ya Account with Information Technology. Nimewiwa kufungua channel kwa sababu kwanza nina kipaji cha utangazaji. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenibariki kipaji cha utangazaji, nikaamua kufungua channel hii, lengo kusaidia jamii, hasa kusaidia ajira kwa wengine, kwa sababu kuna wimbi kubwa la ajira. Kwa hiyo na media yako itasaidia vijana wengi kupata ajira. Naam.
Pia tungependa kujua sisi kama wapenzi watazamaji, mtu gani au kijana gani au mtu aliyesababisha yeye kuanzisha chaneli hii au mtu aliyeinfluence kuanzisha chaneli hii ya Kimaya TV.
Katika role model, siwezi kwenda moja kwa moja kumtaja role model, ila kilichonifanya kuanzisha media ni watu wa karibu niliokuwa nao. Kwanza ni dada zangu, pili ni rafiki zangu wa karibu, kutokana na jitihada ambazo nilikuwa nazifanya. So nilikuwa nafanya recording za video mbalimbali kama kujifurahisha mwenyewe, lakini watu wakaona kwamba ninaweza, nikaamua kufanya na hadi sasa nikafanya. Lakini katika watu ambao wanani influence, wananivutia katika kazi zao, ni watu ambao ni maarufu lakini hawezi kuwajua kwa urahisi. Ni kama blaza mmoja tu wa Blaza Moses Mohamed, yeye ni mtangazaji katika media kubwa hapa Tanzania. Yeye ana influence sana katika utangazaji wake, ndio maana nikawa mtangazaji. Katika upande wa kufungua media, Miradi hayo anafanya vizuri katika uwanda wa media, kina Majizo. Kwa hiyo hao wote wameni influence na wakanifanya niweze kuanzisha media yangu kama hiyo.
Je, ili kupata taarifa mbalimbali na maudhui ya Kimaya TV tunaweza kukupataje, let's say kama online medias?
Ukitaka kufanya udhamini, utanipata kupitia namba ya simu ambayo inapatikana WhatsApp pia 0624834520. Pia kwa support ya kusubscribe channel yetu iliyo YouTube inapatikana kwa jina la Kimaya TV. Ukiona shida andika kwa herufi kubwa Kimaya TV. Baada ya hapo utaenda katika channel za Instagram inapatikana kwa jina la Saidi Kimaya, Facebook hiyo hivyo Saidi Kimaya, Twitter Saidi Kimaya, platform zote ni Saidi Kimaya. Naam.
Asante mpenzi mtazamaji, hii ni Kimaya TV live hapa IFM.